Umeinuliwa juu. Yesu, Hosana, Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa juu. Hey. Yesu.
Fungua Biblia yako kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Ufunuo, Ufunuo ile sura ya 21. Kitabu cha Ufunuo sura ya 21. Ufunuo wa Yohana sura ya 21. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana ile sura ya 21. Na ule mstari wa 6 mpaka wa 7. Mstari wa 6 mpaka wa 7. Neno la Mungu linasema, akaniambia, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemchemi ya maji ya uzima bure. Narudia tena, akaniambia, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemchemi ya maji ya uzima bure. Mstari wa 7, yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Katika mistari niliyokusomea utaona mambo mawili ya muhimu. Jambo la kwanza, anazungumza habari ya kiu ya chemchemi ya maji ya uzima. Jambo la pili, anazungumza habari ya kushinda. Lakini kabla hajasema hayo, amejitambulisha. Huyu anayezungumza ni nani hasa? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya kuyasema hayo, amejitambulisha kwamba yeye anaitwa Alfa na Omega, lakini anaitwa mwanzo na mwisho. Alafu anasema kwa habari ya chemchemi ya maji ya uzima hampi kila mtu, ila anampa mwenye kiu tu. Aliye na kiu anapewa bure bila gharama yoyote. Gharama ya kununulia chemchemi ya maji ya uzima ni kiu yako, na anakupa bure bila gharama yoyote. Lakini jambo la pili anasema ashindaye atayarithi haya.
Maana yake kuna vita. Ukisikia habari ya kushinda, maana yake kuna vita, maana yake kuna mashindano. Na hayo aliyokuwa anayasema ameeleza pale juu, watu wa Mungu, kwamba maskani yake itakuwa pamoja na wanadamu. Alafu anazungumza habari ya kwamba atafuta kila chozi, hakutakuwa na kilio wala maombolezo wala maumivu hayatakuwepo. Lakini watakaorithi hayo ni wale watakaoshinda. Lakini kwa habari ya chemchemi ya uzima, mtu anapewa bure, ila aliye na kiu ndani yake. Kwa hiyo unapokuwa na kiu, unaweza ukawa na kiu. Nimpenda mtu mmoja alikuwa anaimba, kiu yangu Yesu ni kufunguliwa. Ukiwa na kiu ya kufunguliwa, unafunguliwa. Ukiwa na kiu ya nguvu za Mungu, unapokea nguvu za Mungu. Ukiwa na kiu ya kumjua Mungu, utamjua Mungu. Lakini Mungu anachohitaji ni kiu, njaa yako, njaa yako mbele za Mungu. Na mtu mwenye njaa utamwona. Naweza nikakupa mfano, mtu mmoja alikuwa anaitwa Zakayo. Yeye kiu yake ilikuwa ni kumwona Yesu. Ni kama vile alikuwa anaimba wimbo wa Christina Shusho, nataka nimwone Yesu, nataka nimwone Yesu, nataka,
Nataka nimwone Yesu, nataka nikuone, nataka,
nataka nimwone Yesu,
nataka, nataka,
nataka.
nataka, nataka.
Kwa hiyo Zakayo alikuwa na kiu ya kumwona Yesu. Kwa sababu alikuwa na hiyo njaa, Biblia inasema ilimgharimu kwenda kupanda juu ya mti ili amuone. Kwa mtu mwenye kiu utamuona tu anavyohangaika. Mtu asiyekuwa na kiu, hata ukimwambia jiombee, mwambie Mungu nakuhitaji, hana muda. Lakini mtu mwenye kiu unapomwambia hebu omba, mwambie Mungu nakuhitaji, ataomba kama vile hataomba tena, kwa sababu ana kiu, kwa sababu ana shauku ya kumuona Yesu. Haleluya! Ndivyo alivyo mtu mwenye kiu, anahitaji uponyaji kwenye jambo fulani, labda ni miguu. Utaona akiwa anaomba, anashika na miguu yake, anajaribu kuichezesha. Mungu niponye mguu wangu. Anajaribu kucheza kwa sababu ana kiu ya kuponywa mguu wake, na ghafla akiwa anachezesha anapokea uponyaji. Wangapi wananielewa ninachosema? Jina la Yesu litukuzwe. Kwa sababu ana kiu, watu wa Mungu, ana shauku, ana njaa, ana njaa. Mwalimu, kwa nini umeongea mwanzoni? Leo tuna maombi na nilikwambia ufunge masaa 12. Wangapi wanakumbuka? Ya chemchemi ya maji ya uzima bure. Unayo kiu? Unayo kiu?
Ya kile unachohitaji Mungu akufanyie. Je, unayo njaa? Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Kwa nini nimeanza kwa kukuambia haya? Ili Mungu asikupite. Mwingine shauku ya moyo wake, Mungu nifungue macho nione. Mwingine nipe kujua, mwingine niponye magonjwa yangu, mwingine nifungue vifungo vyangu. Unayo kiu. Nitakapokuwa nikisema neno la Mungu hapa, kwa sababu unayo kiu. Wengine kabla hatujaingia kwenye maombi atakuwa amepokea muujiza wake, na inawezekana kabisa. Ukiona nazungumza hivi, maana yake Roho Mtakatifu anakuandaa ukae kwenye mkao wa kupokea kile ambacho Mungu amekukusudia. Na tulioko mbele, hata kama ni mhudumu, usitembee tembee, ni waruhusu watu wa praise. Mungu awabariki. Na kabla hatujaingia kwenye maombi, nyanyua mkono wako wa kulia juu kwa utulivu mbele za Bwana Mungu aliye hai. Mungu yuko hapa. Alafu ukiwa umefunika macho yako, fuatana na mimi maombi haya. Sema, Ee Mungu uliye hai, wewe ni baba yangu, sina Mungu mwingine isipokuwa wewe. Mimi ni mwanao, mimi ni mtumishi wako, niko hapa Bwana jioni ya leo, na kuhitaji wewe uweze kusema nami yale uliyoyakusudia katika jina la Yesu. Niko tayari Bwana, niko tayari Bwana, niko tayari Bwana, niko tayari Bwana kuhudumiwa na wewe jioni ya leo, jioni ya leo, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ninaomba uniwezeshe kuelewa yaliyo mapenzi yako jioni ya leo katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu kwa uwepo wako ulionifunika jioni ya leo. Ninakiri uweza wako, ninakiri uwepo wako, ninakiri na neema yako na rehema zako zilizo juu yangu jioni ya leo katika jina la Yesu. Nihurumie Bwana, yaguse maisha yangu, unigeuze kabisa, uponye na afya yangu katika jina la Yesu, uponye na ufahamu wangu katika jina la Yesu, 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 Katika jina la Yesu ninapokea neema yako, ninapokea neema yako iliyobeba uponyaji, iliyobeba kufunguliwa, iliyobeba kuweka huru, iliyobeba kuwekwa huru, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Amen. Nguvu za Mungu ziko juu yako. Kama unaelewa sema amen. Nasema nguvu za Mungu ziko juu yako sana. Na wakati nikiwa nasema neno hapa, wengine utakuwa unasikia kama moto ndani yako. Usiogope, nguvu za Mungu ziko juu yako. Kichwa cha somo ambacho tunacho, ambacho Roho Mtakatifu ametupa kwenye semina hii. Kichwa cha somo ambacho Roho Mtakatifu ametupa kwenye semina hii. Semina ni darasa, semina ni shule, semina ni mafundisho, semina ni ufunuo. Badiliko la kimaisha linaloletwa na utukufu wa Mungu ndani ya kipindi cha uamsho. Badiliko la kimaisha linaloletwa na utukufu wa Mungu ndani ya kipindi cha uamsho. Ikiwa unahitaji badiliko, ujue kuna aina ya badiliko la kimaisha ambalo huwa linaletwa na utukufu wa Mungu. Ikiwa unahitaji badiliko, ujue kuna aina ya badiliko la kimaisha ambalo huwa linaletwa na utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu ni uwepo wa Mungu uliodhihirishwa, uwepo wa Mungu uliodhahiri. Utukufu wa Mungu ni Kristo Yesu aliyefunuliwa. Mambo yanayotokea wakati utukufu wa Mungu unapodhihirika kwenye maisha yako, na hiki ndicho kipengele tulicho nacho. Mambo ambayo hutokea wakati utukufu wa Mungu unapodhihirika kwenye maisha yako. Mambo ambayo hutokea wakati utukufu wa Mungu unapodhihirika. Utukufu wa Mungu unapodhihirika, maana yake Mungu anakuwa halisi kwenye maisha yako. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi anakuwa halisi. Mtumishi wa Mungu mmoja yuko nchi za Ulaya, ni mzee sasa, amemtumikia Mungu kwa muda mrefu. Siku moja alikuwa amekaa madhabahuni namna hii, akiwa anatumika, anamtumikia Mungu, anafundisha neno la Mungu, anafundisha, upako umemfunika. Ikafika saa ya maombezi, alikuwepo rafiki yake mmoja ambaye na yeye ni mtumishi, alikuwa amekuja kwenye ile ibada, akawa amekaa mbele namna hii. Sasa imefika saa ya maombezi, nguvu za Mungu zinatembea kweli kweli. Yule mtumishi wa Mungu, kwa kuwa anamuona rafiki yake, anashuhudia, anasema Aliamua kupiga hatua kwenda kwa rafiki yake ili amwekee mkono amwombee, ili ile shida iliyokuwa inamtesa, na nafikiri ilikuwa shida ya kansa, kitu kama iliyokuwa inamtesa ipate kumwondoka. Alipofika anataka kumwekea mkono, Roho Mtakatifu akamwambia, wakati amenyanyua mkono amwekee, Roho Mtakatifu akamwambia, usiweke mkono, bado sijawa halisi kwake. Shida alionayo mwenzako inanihitaji mimi niwe halisi kwake. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa sababu ukiona mtumishi wa Mungu ameenda na yeye kukaa mahali anahitaji kuombewa, usifikiri ndio mara ya kwanza anahitaji msaada. Ujue amejitahidi kuomba mwenyewe, imeshindikana. Jina la Yesu libarikiwe. Ujue kama ni kufunga amefunga, kama ni kuomba ameomba, na inawezekana kama ana marafiki wachache, wawili watatu, wameomba pamoja, lakini imeshindikana. So anapokuwepo mahali amekaa na yeye anahitaji msaada wa kuombewa, ujue sio jambo jepesi. Kuna mambo ambayo hayahitaji upako wa mtumishi peke yake, yanamhitaji Roho Mtakatifu, yanamhitaji Mungu awe halisi kwa huyo mwenye hilo tatizo. Nisikilize, alipotamani kumwombea kwa kuwa ni rafiki yake, Roho Mtakatifu akamwambia usimguse, usimguse, bado sijawa halisi. Akarudi akaendelea kuombea wengine, wanafunguliwa wengine. Alipogeuka anamuona yule mtumishi amejiachilia mbele za Bwana. Unasema, mwalimu, sasa nawezaje kumfanya Mungu awe halisi kwangu? Jifunze kujiachilia kwake kikamilifu, usijisame, usitengeneze njia zako kwamba Mungu atapita hapa. Mungu ana njia nyingi kuliko unavyodhani. Jina la Yesu libarikiwe. Yaani Mungu anaweza kukuhudumia na mtumishi hajakugusa, lakini Mungu akakuhudumia. Vile unavyojiachilia, unavyojiweka wazi, yani umekaa umejiachilia mbele za Mungu kwamba Mungu, siwazi chochote, nimejiachilia kwako, yani wewe ufanye vile unavyoona vema kwenye maisha. Unapojiachilia kikamilifu namna hiyo, Mungu anaanza kuchukua nafasi ndani yako taratibu, na kadri anavyochukua nafasi utashangaa ghafla nguvu za Mungu zinakufunika. Umekaa kwenye kiti, ndio unashangaa umekaa na mwenzako anatikisika namna hii kwenye kiti. Ni kwa sababu kuna namna amejiachilia kwa Bwana. Alafu kadri Mungu anavyozidi kuwa halisi ndani yake, nguvu za Mungu zinafunguliwa kwake. Sasa angalia, alipomgeukia mara ya pili namna hii, akamwona mtumishi mwenzake analia machozi. Ndipo Roho Mtakatifu akamwambia, sasa unaweza kwenda. Alipofika wala hakutumia nguvu kuomba, alipomgusa tu namna hii, ni utukufu wa Mungu umemfunika. Shida yake iliondoka saa ile ile. Mwambie jirani yako, saa ile ile. Jina la Yesu libarikiwe. Hizo ni lugha unazikuta kwenye Biblia, unasikia homa ikamwacha saa ile ile, saa ile ile. Mungu anapokuwa halisi, saa ile ile jambo jipya linatokea, saa ile ile badiliko linatokea. Ghafla alikuwa anaumwa, mtu anakuwa mzima, saa ile. Sasa nilikwambia mambo kadhaa ambayo utukufu wa Mungu unapojidhihirisha hutokea. Jambo lingine, nataka nikwambie jambo lingine haraka haraka hapa ili tuingie kwenye maombi. Jambo lingine ambalo hutokea utukufu wa Mungu unapojidhihirisha, kwenye maisha yako. Hili jambo linaitwa pumziko. Sema pumziko. Jambo ambalo utukufu wa Mungu unapodhihirika hutokea pumziko. Pumziko. Unapokea kitu kinaitwa pumziko. Unasikia lugha ya Yesu anasema, njooni kwangu ninyi wenye kulemewa na mizigo, nami nitafanya nini? Nitawapumzisha. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa pumziko. Ukisoma kwenye Biblia ya Kiswahili, neno pumziko yenyewe ya Kiswahili imesema raha. Raha. Anasema nami nitakupa raha. Pumziko maana yake unaondolewa kwenye mahangaiko, unaondolewa kwenye masumbufu, hali ya masumbufu, unaondolewa kwenye hali ya mahangaiko na misukosuko. Haleluya, watu wa Mungu. Pumziko maana yake unaondolewa kwenye hali ya masumbufu, mahangaiko. Ukisoma Biblia yako kitabu cha Kutoka, Kutoka ile sura ya 33, Kutoka ile sura ya 33 na ule mstari wa 13 mpaka wa 15, neno la Mungu linasema, basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako. Ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nao, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Sasa ukisoma Biblia ya Kiingereza mistari hii, pale Mungu anapomwambia uso wangu utakwenda pamoja nami, Biblia ya Kiingereza inasema my presence will go with you. Uwepo wangu utakwenda pamoja. Sasa ile presence iliyotumika pale sio uwepo wa kawaida, ni uwepo unaomfunua Mungu katika uhalisia wake. Okay. Kwenye lugha ya waombaji angekwambia ile presence inayozungumzwa pale, ukienda kwenye original language ya Bible, yani lugha ya asili ya Biblia, ambayo tunajua lugha ya asili ya Biblia kwenye Agano la Kale ni Hebrew language, lugha ya Kiebrania. Lile neno my presence ambayo imetoka kwenye King James, kwenye lugha ya asili inaonyesha glory, utukufu uliofunuliwa. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Lakini kwenye lugha ya Kiswahili anasema uso wangu utakwenda na wewe. Alafu anasema nami nitakupa raha. Kwenye lugha ya Kiingereza anasema I will give you rest. Rest. Nitakupa pumziko. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Ile raha anayosema pale ni hali ya kupumzishwa, kutokuwa kwenye mahangaiko. Moyo wako unapokea pumziko, unapokea swali kuu, hali ya kutokuwa kwenye mahangaiko. Na hili jambo linatokea pale ambapo utukufu wa Mungu unakuwa umejidhihirisha. Haijalishi uko kwenye moto, wala hutahangaika, wala hutahangaika. Ndio maana wale wanaofuatilia maandiko utawakumbuka wakina Shadraka, Meshaki na Abednego. Walikuwa kwenye moto wala hawakukimbia watoke nje. Wametulia zao tu. Moto hauwezi kuwaunguza. Kwa nini? Utukufu wa Mungu umejidhihirisha. Alafu Biblia inasema yule mfalme akamwona mtu wa nne mfano wa miungu. Utukufu wa Mungu unapojidhihirisha, viumbe wa mbinguni wanakuwa halisi kabisa kwenye maisha yako.
Ndio maana mahali popote ukisoma kwenye Agano la Kale, utukufu wa Mungu ulipodhihirika, utaona wale manabii anasema, nikawaona maserafi, nikawaona makerubi, nikamwona na Bwana, nikaona viumbe wa mbinguni pamoja na Bwana huwa halisi. Jina la Yesu libarikiwe. Na utukufu wa Mungu unapojidhihirisha unakupa pumziko, watu wa Mungu. Unakupa pumziko. Tuko kwenye ulimwengu uliojaa masumbufu, tuko kwenye ulimwengu wa vita, tuko kwenye ulimwengu ambao mapambano ni makali, vita ni kali. Unapojifunza masuala ya utukufu katikati ya vita, moyo wako utakuwa shwari kabisa. Haleluya watu wa Mungu, haleluya watu wa Mungu. Ndio maana Musa akang'ang'ania akasema, uso wako usipokwenda pamoja nasi usituchukue kutoka hapa. Maana yake iko raha, liko pumziko ndani ya utukufu wa Mungu, liko pumziko, liko pumziko, liko pumziko, liko pumziko. Unasikiaga wainjilisti wanahubiri, wanakuambia mpate Yesu upokee pumziko. Yeye atabeba mizigo yako, yeye atakupumzisha mama, yeye atakutua mzigo, atakutua mzigo wa dhambi, atakutua mzigo wa laana, atakutua mzigo wa mateso, atakutua mzigo wa hiki. Wanakuambia mpe Yesu maisha yako, alafu unaokoka, unampokea Yesu, alafu unakuta nyanya zinaendelea kuoza. Alafu unasema ina maana wainjilisti walinidanganya. Hawakukudanganya. Umempokea Yesu ni sawa, lakini mrithi awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, japo ni bwana wa yote. Paulo anasema nilipokuwa mtoto nalifahamu kama mtoto, naliongea kama mtoto. Kwa unachohitaji hapo ni kufahamu baada ya kumpokea Yesu, unajua nini? Huyu Yesu uliyempokea ndani yako amedhihirika, amejifunua. Anapojidhihirisha na kujifunua ndani yako, kile kitendo ndio tunaita utukufu wa Mungu umekusukia kutoka ndani yako. Sasa anapoanza kujifunua, anakuletea kitu kinaitwa pumziko kwa Mungu. Pumziko, anakuletea raha. Ndio unasikia mtu anakuambia onjeni muone alivyo mwema. Sasa watu wengine unawaulizaga, huyu Yesu naye ambiwaga watu onjeni muone alivyo mwema, wewe ulipomuonja ni mtamu au ni mchungu? Nasikia tu wokovu. Acha kabisa. Wokovu ni mateso. Wokovu ni karaha. Anabakia kidogo tu aseme wokovu ni laana. Sasa anaogopa akisema laana vitapingana. Amen, amen. Jai kuona waimbaji tena praise wanatutiaga moyo kweli. Kwa Yesu inalipa na change inabaki. Uliza jirani yako, change imebaki? Anasemaje? Unaelewa ninachojaribu kukwambia? Kuna vitu usivishabikie tu. Lazima utafute kujua kama nikimpokea Yesu na kupumzishwa mizigo yangu, mbona nimempokea na mizigo sijapumzishwa? Tatizo ni nini? Sisemi hutakutana na vita, sisemi hutakutana na majaribu, lakini katikati ya majaribu utukufu wa Mungu unapokusukia unakupa raha. Jina la Yesu libarikiwe. Ndio maana wana wa Israeli walikuwa jangwani, katikati ya jangwa lenye joto, utukufu wa Mungu ulikuwa unawafunika na uvuli, wingu linawafunika ili wasijisikie vibaya, lakini wako jangwani. Okay, jambo lingine hapo, utukufu wa Mungu unaleta pumziko, unaleta raha, uzuri wa ajabu. Unaweza ukaandika Marko 9 mstari wa kwanza hadi wa 8, utakutana na habari za kina Petro. Aya, jambo lingine haraka haraka, utukufu wa Mungu unapodhihirika unaleta kitu gani? Jana nilikuonyesha namna ambavyo unakutetea, lakini nataka nikuonyeshe jambo lingine. Utukufu wa Mungu unapodhihirika, Naleta kitu kinaitwa mwongozo. Sema mwongozo. Maisha ya watu wengi yamekwama kwa sababu yamekosa kitu kinaitwa direction, mwongozo. Hajui akanyage wapi, aende wapi. Maisha ambayo Mungu amekukusudia yana mwongozo wake, na huo mwongozo hautoki kwa mwanadamu, unatoka kwa Mungu aliyekupa hayo maisha. Maisha yote ambayo Mungu amekukusudia yana mwongozo. Mtu yote anayejifunza hii elimu, hata lukaluka, atajifunza kutulia mbele za Bwana, hatahamasishwa masuala ya ibada, kwa sababu atagundua kwamba nisipopokea mwongozo kutoka kwa Mungu juu ya maisha yangu, siwezi kuishi maisha ambayo Mungu alinikusudia. Hakuna muujiza wa kuishi maisha ambayo Mungu alikukusudia, kwa kuwa yamefungwa ndani ya mwongozo wake. Ukisoma maandiko kwenye kile kitabu cha Kutoka sura ya 40, fungua haraka haraka, Kutoka sura ya 40, Kutoka sura ya 40 mstari wa 34 hadi 38. Kutoka sura ya 40 mstari wa 34 hadi 38. Angalia Biblia inavyosema. Ndipo lile wingu, Kutoka sura ya 40 mstari wa 34 mpaka 38. Ndipo lile wingu likaifunikiza hema ya kukutania, na huo utukufu wa Bwana ukaijaza maskani, wala Musa hakuweza kuliangalia hema la kukutania, kwa sababu lile wingu lilikaa juu yake, na huo utukufu wa Bwana ukaijaza maskani. Na hapo lile wingu lilipoinuliwa kutoka juu ya maskani, wana wa Israeli wakaenda mbele katika safari zao zote. Bali kama lile wingu halikuinuliwa wakati ule, hawakusafiri hata siku ile lilipoinuliwa tena. Kwa maana lile wingu la Bwana lilikuwa juu ya maskani wakati wa mchana, na mlikuwa na moto ndani yake wakati wa usiku, mbele ya macho ya nyumba ya Israeli katika safari zao zote. Sema safari zao zote. Katika safari zao zote hawakwenda wanavyojisikia. Lilikuwepo wingu ambalo ni ishara ya utukufu, ishara ya uwepo wa Mungu aliye hai katika uhalisia wake. Anasema lile wingu lilipofunika maskani, na utukufu wa Bwana ulijaa kwenye ile maskani. Alafu anasema lile wingu lilipoinuka, linapoinuka ili kwenda kule linakoelekea, ndiko wana wa Israeli walikuwa wakilifuata katika safari zao zote. Kwa hiyo unagundua mwongozo wa safari yao wana wa Israeli ili wafike nchi ya ahadi. Lengo ni wafike nchi ya ahadi, lengo ni wafike maisha yao ambayo Mungu aliwakusudia. Katika ahadi aliwaambia atawaingiza katika nchi iliyojaa maziwa na asali. Lakini wanafikaje juu ya maisha ambayo Mungu aliwakusudia? Wanayaingiaje? Wanafikaje? Mungu aliuleta utukufu wake, akalileta wingu lake, ili lile wingu litoe mwongozo kwenye maisha yao. Na ndio maana angalia, kijana yoyote au binti yoyote, hata kama ni mdogo, akifanikiwa kuzama, kukaa ndani ya uwepo wa Mungu kikamilifu, akajifunza kukaa ndani ya uwepo wa Mungu, wingu la utukufu likafunika maisha yake, hatabahatisha kwenye maisha yake, atatembea akiwa na uhakika duniani, kwa sababu mwongozo wa maisha yake unatoka kwa Mungu aliye hai. Kwa hiyo kila anachokifanya hatakuwa na wasiwasi, kwa kuwa anasikia kutoka kwa Mungu aliye hai, na kwa sababu hiyo hawezi kupotea, na kwa sababu hiyo hawezi kuangamia. Kwa nini? Kwa sababu mwongozo wa maisha yake Inatoka ndani ya wingu la utukufu. Na ndio maana vita iliyoko leo sasa, shetani anajaribu kupambana kabisa kuhakikisha watu waendelee kumsema Yesu, waendelee kuabudu, waendelee kuja kanisani, waendelee kufanya, lakini wasifanikiwe kukaa uweponi kwa Bwana. Na ndio maana leo watu wakihubiriwa wanaingia makanisani, ila hawaingii kwa Yesu. Oh. Yaani unaelewa, injili zinafanikiwa kuwaingiza watu makanisani na sio kwa Yesu. Wakati kwa Yesu ndani yake ndiko kuliko na uzima. Sasa unaposoma habari hizi za wana wa Israeli, anaposema katika safari zao zote, wingu lilipotulia hawakwenda kokote, walikaa pale mpaka wingu lilipoinuka. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya wingu kulikuwa na maelekezo, ndani ya wingu kulikuwa na mwongozo, ndani ya wingu ndiko kulikobebwa hatima. Ndio maana utukufu wa Mungu unapodhihirika ndani yako, ndani yako kutaanza kutokea mwongozo wa maisha yako. Mungu anakuongoza kutokea ndani yako kwamba uelekee wapi, ufanye nini, uende wapi, uende wapi. Na kuna vitu vingine leo unaviona ni vigumu. Sikiliza mtu wa Mungu, kusudi mwongozo wa kimungu ndani yake ndio uliobeba njia ya kufikia hatima njema ya maisha yako. Utapambana, utahangaika hangaika. Nataka nikueleze, kuna vitu vingine umebebeshwa sio vya kwako, kwa sababu na wewe umekubali kuishi maisha yasiyokuwa ya kwako. Yanielewa bado? Unaweza kubebeshwa magonjwa lakini sio ya kwako. Unaweza kubebeshwa laana, sio ya mtu aliyeokoka hatakiwi kuishi kwenye laana. Ndivyo Biblia inasema. Mtu aliyeokoka hatakiwi kuishi chini ya mauti, kwa sababu amepita mautini, ameingia wapi? Uzimani. Ndivyo Biblia inasema. Lakini unajiuliza inakuwaje leo mtu aliyeokoka bado anaishi chini ya laana? Kwa sababu utukufu wa Mungu unapodhihirika ndani yake kuna mwongozo. Hautabahatisha unavyovifanya, hautabahatisha. Maisha yako hayatakuwa na bahati nasibu. Mtazame jirani yako, muulize, wewe unaishi? Nasikia najaribu jaribu. Nilisikia lugha moja, mtu akiamka asubuhi anasema, nimeona ni wahi twende kwenye mahangaiko. Unajua usipohangaika hii dunia utaaibika, twende kwenye mahangaiko. Kwa nini usihangaike wakati wewe mwenyewe umesema unaenda kwenye mahangaiko? Umenielewa ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna lugha unafikiri ni lugha yako, kumbe sio ya kwako. Na wewe umeibeba kama ya kwako, sio ya kwako. Ndani ya utukufu wa Mungu unapopokea mwongozo wa kimaisha, lugha inabadilika. Mandorobos. Unaniruhusu nimalizie ili tuweze kuomba? Unaniruhusu nimalizie hili? Ningekaa hapo ningekueleza muda mrefu sana. Ndio maana ukisoma Yohana 16 mstari wa 13 anakuambia wazi, atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Hatasema kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena. Alafu Yesu anasema katika yaliyo yangu, anasema nayo yaliyo yangu ni ya Baba. Anasema na kwa habari ya mambo yajayo atawapasheni habari. Kwa hiyo ukisema nina Roho Mtakatifu, mtihani wako wa kwanza, unajua habari ya mambo yajayo kwenye maisha yako.
Kama hujui, unajiwekea kosa. Ninaye Roho Mtakatifu, nimefeli. Mtihani wako wa pili, anakupasha yaliyoko ndani ya Yesu. Lile neno kukupa yaliyoko ndani ya Yesu, maana yake ni kumfunua Yesu ndani yako. Jina la Yesu libarikiwe. Na anapomfunua ndani yako, ndipo unapokea mwongozo wa maisha yako, unapokea maelekezo binafsi. Okay. Jambo la mwisho kwa leo, jambo la tatu. Sema jambo la tatu kwa leo, lakini nafikiri ni jambo karibia la 8 au la ngapi. Utukufu wa Mungu unapodhihirika kwenye maisha yetu, unapokea kitu kinaitwa asili ya Mungu hufunuliwa ndani yako. Wale wa lugha ya Kiingereza wanasema tunakuwa partakers of the divine nature. Partakers of the divine nature. Unapofunuliwa utukufu wa Mungu, asili ya Mungu hufunuliwa ndani yako. Kwa lugha nyingine, uungu unaanza kufanya kazi ndani yako. Utukufu wa Mungu unapofunuliwa, uungu unaanza kufanya kazi ndani yako. Ukisoma kile kitabu cha Wakorintho wa pili ambacho nimekuwa nikikusomea kila siku, sura ya 3 ule mstari wa 18, kile kipengele anachosema tunabadilishwa tufanane na mfano huu. Unapotafakari pale, anachojaribu kukimaanisha ni kwamba tunabadilishwa tufanane na mfano wa Kristo. Haleluya, watu wa Mungu. Yaani tunabadilishwa ili tufanane na mfano wa Kristo, tufanane na Kristo, tuwaze kama Kristo, tuwe na mitazamo kama ya Kristo. Ndio maana anasema kutoka utukufu hata utukufu, na huo utukufu anasema unatoka kwa Bwana ambaye ndiye Roho. Haleluya, watu wa Mungu. Unatoka kwa Roho. Tunabadilishwa tufanane naye, lakini tukiwa hapa duniani hatutakuwa complete kama yeye, ila siku ile atakapokuwa anatunyakua ndipo tutabadilishwa kikamilifu, tutakuwa kama yeye. Tukiwa hapa duniani hatufikii kiwango kile, ila tunabadilishwa hasa utu wa ndani ili tufanane naye, kufikiri kwetu. Ndio maana ukisoma Wakorintho wa kwanza ile sura ya 2 mstari wa 16, ni nani aliyejua nia ya Bwana amwelimishe? Ni nani aliyejua nia ya Bwana amwelimishe? Alafu anasema hivi, lakini sisi tunayo nia ya Kristo. Lile neno tunayo nia ya Kristo, ukisoma Biblia ya Kiingereza inasema we have the mind of Christ. We have the mind of Christ. We have the mind of Christ. Unaposema we have the mind of Christ, mind, ukienda kwenye kamusi maana yake akili, fikra, mawazo, thought. Kwa ukienda kwenye kamusi we have the mind of Christ, inamaanisha we have to think like Christ, to understand. Tunatakiwa kufikiri, kuelewa na kupambanua mambo kama Kristo. Sasa anaposema tunabadilishwa tufanane na mfano huo, maana yake tunabadilishwa tufanane na yeye, tufanane na yeye nani? Kristo. Tunabadilishwa kifikra Kimawazo, kimitazamo, kihisia. Sasa wakati unabadilishwa namna hii, ndio maana nasema kutoka utukufu hadi utukufu. Maana yake kubadilishwa ni kitendo endelevu, sio cha siku moja. Sasa wakati unabadilishwa namna hiyo, nini kinatokea? Unapokea kitu kinaitwa tabia za Kristo ndani yako, tabia za uungu. Biblia inasema ukisoma Petro wa kwanza, Petro wa pili, waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 3 hadi wa 4. Angalia ninapoenda kumalizia. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 3 hadi wa 4, mstari wa 3 hadi wa 4. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 3 hadi wa 4. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Mstari wa 4, tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika. Sema washirika. Anasema washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Anasema muwe washirika wa tabia ya uungu. Maana yake nini? Utukufu wa Mungu unapodhihirika, kwa maana ya kutubadilisha kutoka utukufu hadi utukufu, moja ya kitu kinachoumbika ndani yetu ni kuwa washirika wa tabia ya uungu. Tabia za uungu zinaanza kuonekana ndani yetu. Tabia za uungu, nasema tabia za uungu, tabia za uungu, tabia za uungu, tabia za uungu. Ghafla unasikia mtu ana shauku moyoni, anataka na yeye atamke vitu vitokee. Maana yake nini? Maana yake na yeye aumbe vitu kwa matamko, kwa sababu hii ndiyo tabia ya baba yake Mungu. Mungu ni baba yake, na hiyo tabia ameiweka ndani. Ndio maana unasikia mtu anasema leo ninatamka afya njema, maana yake anaumba afya njema. Kwa nini? Kwa sababu baba yake aliposema na iwe anga likawa, na liwe jua likawa, na iwe hivi likawa, na yeye anasema mimi nimeokolewa na utukufu wa Mungu umedhihirika. Unaanza kuweka kule msukumo na wewe kutamka vitu, kutamka vitu ili vitokee. Kisha ona msukumo wa namna hiyo, maana yake ile ni tabia ya baba yako imeumbika ndani yako. Haleluya! Kama unanielewa sema amina. Kama unanielewa sema amina. Kama unanielewa sema amina. Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema amen. Na unajua tabia ya uungu kwa sababu ni takatifu, tabia za Mungu ni takatifu. Kila kinachotoka kwa Mungu ni kitakatifu. Moja ya kitu itafanya hiyo tabia ni kukutenga wewe mbali na tamaa. Inaanza kukuzuia wewe usiishi maisha sawasawa na dunia hii, kwa sababu ile tabia imetoka wapi? Kwa Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Kama unanielewa sema amina. Kama unanielewa sema amina. Na unajua hiyo tabia kazi yake. Kwa mwalimu, kwa nini unatufundisha hapa kwa mzigo? Sikiliza, utukufu wa Mungu unapodhihirika, alafu ukaanza kuachilia tabia za Mungu ndani, ukaanza kukubadilisha kimtazamo na kifikra, moja ya kitu kinachotokea, unisikilize, tabia ulizokuwa nazo mwanzo huwa zinafishwa. Zinafishwa maana yake zinauawa, zinauawa, tabia nyingine zinachipua ndani. Kuna tabia huwa zinakufa, tabia huwa zinakufa kwenye Agano Jipya, tabia huwa zinakufa, zinauawa. Kuna tabia ziko kwenye mwili, kuna tabia ziko kwenye moyo, kuna tabia ziko kwenye damu, kwenye vinasaba. Hizi tunasema ni tabia za kurithi. Umerithi kutoka kwa mababa. Ndivyo Biblia inasema. Petro wa kwanza ile sura ya kwanza mstari wa 18 hadi wa 19. Maana yake kuna tabia za kurithi. Nilikwambia juzi, ikasema damu ulio nayo ina umri kuliko wewe.
Inayo umri kuliko wewe. Hiyo damu ya kwako wewe ina umri kuliko wewe, na ndio maana ina uwezo wa kumtambua babu wa babu yako, kwa sababu ilikuweko. Wow. Damu ilikuweko wakati mwili wako haujakuweko, alafu ulipozaliwa ukapokea hiyo damu, ina umri kuliko umri wako. Kwa hiyo imebeba tabia zinazozidi umri wako. Nyingine ni tabia za bibi wa bibi yako. Ndio maana hata ukitaka uziache inashindikana, kwa sababu zimebebwa. Lakini kitu kizuri zaidi, kuna damu sasa nyingine ambayo yenyewe ndio funga kazi, ina umri kuliko damu zote, kwa sababu ilikuwepo kabla hata damu iliyoko sasa haijaumbwa. Oh my Lord, wangapi wananielewa ninachosema? Na ndio maana kwenye Petro anasema tulikombolewa sio kwa vitu vya thamani, sio kwa dhahabu wala kwa fedha, bali kwa nini? Kwa damu. Tena ameitaja pale, ngoja tusome tumalizie, tunamaliza sasa hivi. Anasema tulikombolewa nanyi mfahamu. Sema nanyi mfahamu. Maana yake anataka upate ufahamu. Anasema nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu. Anasema mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu. Angalia hiyo sentence, mliopokea kwa nani? Hasemi kwa baba yenu, kwa baba zenu. Maana yake kuna mlolongo wa mababa hapa, unashindwa hadi kuhesabu. Hebu nihesabie mababa zako miaka 200 iliyopita wako wangapi? Alafu kila mtu amechangia tabia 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 mpaka ukaja ukatokea wewe. Alafu wewe ndio funga kazi, umebeba tabia zote za mababa hao. Alafu leo unataka uzishinde. Sio rahisi. Na tabia zote hizo zilikuwa zimebeba uovu tu, alafu mpaka ukafikia wewe. Alafu leo uzishinde, huwezi. Ndio maana anasema tumekombolewa sio kwa vitu, sio kwa fedha wala kwa dhahabu. Alafu anasema bali kwa nini? Mstari ule wa 19, bali kwa damu ya thamani kama ya mwanakondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo. Damu ya thamani. Hii ndiyo damu yenye umri kuliko damu zote, kwa sababu hii damu ya mwanakondoo ni damu ya Mungu mwenyewe. Maana yake ilikuwepo kabla ya damu nyingine hazijatokea, hazijaumbwa, hazijafanyika. Yenyewe imebeba ukamilifu. Damu zote zikipangana hapa, damu ya Yesu inapotokea ni super power kuliko damu zote. Ndiyo maana kwa hiyo tunakombolewa, kwa hiyo tunaondolewa kutoka kwenye tabia, kutoka kwenye mwenendo tuliopokea kwa baba zetu. Kwa hiyo unapokombolewa kupitia damu ya Yesu, na hiyo damu ikakutoa kwenye ile mifumo, kwenye hizo tabia za zamani, inaanza kukutengenezea mazingira ya tabia mpya za Mungu kuumbika ndani yako. Mwambie jirani yako, hivi ndivyo ilivyo. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa sababu kuna aina ya damu ambayo sio tu imebeba tabia, lakini imebeba mpaka magonjwa yanasafiri. Tunaonaga madaktari wakikuchunguza wakashindwa kupata majibu, wanasemaje? Kwenye familia yenu kuna mtu mwenye ugonjwa kama wa kwenu, wa kwako. Hey, shangazi. Alikuwa ananipigia binti mmoja simu, anasema, baba mwalimu, Mimi bwana nikiumwaga mguu na mama saa hiyo hiyo naye anaumwa mguu. Yaani yeye anaumwa mguu yuko mkoa mwingine na mama yake mkoa mwingine, saa hiyo hiyo wote wanaumwa mguu. Akiumwa kichwa na mama yake kichwa saa hiyo hiyo. Unaelewa hiyo kitu? Manake sio magonjwa ya kawaida, na roho ziko ndani yake. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Sasa mwalimu, ulikuwa unataka kutuambia nini? Utukufu wa Mungu unapodhihirika, watu wa Mungu, unapoachilia tabia za uungu, tabia zetu huwa zinakufa. Moja ya kitu kinachokwamisha maisha yetu ya kiroho, maisha yetu ya hapa duniani ni tabia. Tabia zilizoko ndani yetu ni kikwazo kikubwa mno jamani. Unajua pepo linaweza kukemewa likaondoka. Tabia, tabia kuibadilisha tabia. Kuna tabia ambazo unaweza ukatamani umbadilishe mtu, hata ungemwadhibu namna gani haziondoki, kwa sababu kuna tabia ambazo ni kifungo, kifungo cha tabia ya asili, yaani ni kifungo cha uovu. Amefungiwa huyu mtu. Huyu mtu anaweza akampokea Yesu kwenye roho yake, lakini kwenye nafsi yake imefungwa na tabia fulani. Na ndio maana unajiuliza kwa nini mhubiri anaweza akawa mhubiri na Roho Mtakatifu amejaa na anakemea pepo zinatoka, lakini muhuni. Muhuni. Usije ukafikiri mwingine anapenda, hapendi. Tabia, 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 tabia. Leo ukizungumza ndoa ziko kwenye hali mbaya, uliza chanzo, tabia, tabia. Uliza watu wamekosa fursa, wamekosa vibali mbele za watu, tabia, tabia. Yaani una kitu kizuri, una elimu nzuri, lakini the problem is tabia, tabia, tabia tu. Nilikueleza. Sasa kuna aina ya tabia hata ukisema naiacha, ngoja nikupe ka ushuhuda haka namaliza sasa nafunika. Kuna aina ya tabia hata ukisema naiacha, uachi. Uachi nakwambia. Wengine hawajanielewa. Nilikuwa shule nimeokoka, sekondari nilikuwa nimetoka kuokoka tu, nimeokoka vizuri. Moja ya changamoto ilikuwa inanisumbua sana, uongo. Hujaelewa tu. Uongo. Ila nimeokoka, tukienda ibadani na nena kweli. Rabababa. Bibi. Ngoja nitoke hapo. Nikikuta watu wanabishana mpira hata sijasikia vizuri na mimi nimeingia hivyo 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 alivyosema huyu ndio ya kweli. Wananiuliza amesema nini? Sijui. Naambia mimi simwambia hivyo hivyo. Yaani ili nibishane tu. Tabia. Unaelewa? Tunaomba, tunaimba haleluya, haleluya, tunaomba, tunakemea pepo, lakini kuacha. Kwa sababu nilikuwa wamenichagua kacheo kule shuleni, nikasema okay, taanza kufunga kuongea. Naweza kufunga kuanzia asubuhi mpaka jioni, hakuna kuongea, ili nipunguze nini? Maneno. Kabisa. Mtu anakusalimia habari ya leo, Na kuambia ukweli, niliosoma nao ni mashahidi enzi hizo. Nafunga, hakuna kuongea, natembea toka asubuhi nimeamka, na uweze kunifanya kitu, kwa sababu ukinikasirikia mimi ndio waziri wa afya. Siku ukiumwa siendi kukusimamia chakula cha mgonjwa. Kwa watu walikuwa wananiheshimu kwa sababu siku ukiumwa, je, nani atakuja kukuona mission? Tena hospitali ya mission kipindi kile za Kikatoliki. Mimi ndio waziri wa afya. Ukiumwa mimi ndio naenda jikoni kule nawaambia wapishi, andaeni chakula cha wagonjwa watatu. Afu mimi ndio muonja chakula kama kimeiva, waziri wa afya. Hiyo wanafunzi wengine wale. Sasa ukikorofishana na mimi siku ukiumwa, nani atakuletea chakula? Kwa wakawa wanaheshimu, nikifunga kuongea, nikipita namna hii, habari ya leo sijui na nini. Nikifungua ile saa 12 mpaka ifike saa 5. Ay, ay, ay. Maneno yaliyotembea hayana idadi. Sijui unanielewa ninachosema? Unanielewa ninachosema? Tabia, fikiria unapambana hivyo ili ushinde, lakini wapi? Sasa kuna aina ya tabia Nguvu zako huwezi kushinda. Lazima umruhusu Bwana adhihirike ndani yako, aanze kuachilia tabia zake, tabia zake. Kinywa chako kinapowekwa wakfu kwa Bwana, Mungu anaanza kukontrol hicho kinywa. Huwezi kunena, ukitaka kunena uongo kinywa kizito. Kwa nini? Kwa sababu tabia za Mungu aliye hai zimeanza kuumbika ndani yako. Ndivyo ilivyo. Ukiona leo unasumbuka na tabia fulani, sikiliza, unasema mwalimu, nimejitahidi sana. Na hii ni kesi kubwa sana kwenye kanisa la mwili wa Kristo. Mwalimu, mimi kuna dhambi fulani inanishinda. Kiukweli sio dhambi, ni tabia ndio inayomshinda. Kwa tabia ile imebeba uovu ndani yake. Ukitaka uishinde, jifunze kumruhusu Bwana adhihirike ndani yako. Utukufu wa Mungu utaanza kuumba tabia za Mungu ndani. Mandoros. Kuna watu wengine sio tabia tu, yaani wewe ni mgonjwa mpaka umekuwa ndio mwenendo wa maisha yako. Nasikia tu mimi ni wa kuumwa kichwa tu, mimi siwezi kulala bila Panado, na anajisemea vizuri, kimekaa kichwani mwake. Lakini ukijifunza kumruhusu Bwana kudhihirika kwenye maisha yako, kuna vitu itabaki ni historia na utakuwa unasimulia tu kwamba mimi nilikuwa vile, lakini sasa niko hivi. Kwa sababu ndani ya utukufu wa Mungu kuna vitu huwa vinateketea. Mungu wetu ni moto ulao. Kuna vitu anavilamba, kuna vitu anaviteketeza, anaviua kabisa, alafu anazalisha vitu anavyotaka. Ndio maana unashangaa yule dada aliyekuwa kahaba ghafla ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Ukahaba umenyamaza, hakuna ukahaba tena, hakuna tamaa tena. Kwa nini? Tabia mpya imeumbika kwenye maisha yako. Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema amen. Mwalimu, kwa hiyo inawezekana kushinda? Leo unashinda. Ndio maana nakufundisha hili somo, unashinda. Unashinda. Unashinda kabisa. Mungu akichukua nafasi ndani yako, unashinda. Wewe ni mshindi. Nasema wewe ni mshindi. Nasema wewe ni mshindi. Ndani ya utukufu wa Mungu, visivyohitajika vinakufa, vinavyohitajika vinakuwa hai. Hata kama viliuawa vinafufuliwa. Kisichohitajika ni nini? Magonjwa uliotupiwa hayahitajiki. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, na kazi ya hekalu ni kufanyika ibada, na utukufu wa Mungu unalifunika hilo hekalu. Mungu ni Mungu mwenye wivu, hawezi kukubali hekalu lake liharibike. Ndio maana saa nyingine unapoomba unamwambia Bwana, mimi ni hekalu lako, ndani yangu naishi, ndani yangu nakaa. Unakubalije mapepo yaendelee kulitesa hekalu lako? Unawezaje kukaa wewe na mapepo yakakaa ndani ya hekalu lako na wewe umenyamaza? Unakubalije laana zikae kwenye hekalu lako na wewe umenyamaza? Na kuambia kuna namna unaomba namna hiyo, alafu unasema uko wapi wivu wako? Maana neno lako limesema wewe ni Mungu mwenye wivu, hupendi kushirikiana utukufu. Kwa nini hekalu hili linaloitwa mwili wangu limevamiwa na mapepo na wewe umenyamaza? Wewe ungekuwa Mungu ungenyamaza kwa maombi hayo. Ungesikia tu what? Mungu akisema what, unasikia shoti za umeme kwenye mwili wako. Ndio mapepo yameanza kukimbia. Alafu huko kanisani, huko nyumbani kwako, chumbani kwako, unasikia mtu anatapika anakuambia nilikuwa chumbani najiombea mwalimu. Yaani nimeshangaa, nimepiga kelele. Majirani wamekuja kusema eti nilikuwa nasema naondoka, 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 nimetapika vitu. Unauliza nani alikuombea? Nilikuwa mwenyewe tu. Manake kuna maombi umeomba, Mungu akashindwa kunyamaza, akasema hili hekalu lazima lirudi kwangu sasa. Wangapi wananielewa ninachosema? Jina la Yesu libarikiwe. Uko tayari kwa ajili ya kuomba? Uko tayari kwa ajili ya kuomba? Heri mwenye njaa na kiu ya haki, maana yeye atafanya nini? Atashibishwa. Jioni ya leo kuna watu wanatakiwa wapumzishwe, wapate Jioni ya leo kuna watu historia inatakiwa ibadilike. Itabadilikaje? Mungu akiingia kwenye mifumo ya maisha yako, mifumo ya zamani ina collapse, mifumo mipya inaanza. Oh, macho yako atayatumia sio kama yalivyotumika, yanaanza kutumika upande wake vingine. Wangapi wananielewa ninachosema? Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema amen. Simama kwa miguu yako. Rorobos. Uko tayari kuomba, mtu wa Mungu? Oh. Funika macho yako. Mungu asante. Funika macho yako mbele za Bwana. Kwa nini nakwambia funika macho? Maana yake utulie mbele za Mungu aliye hai. Wakati umetulia, unatafakari ndani ya nafsi yako maisha yako yalivyo, hatua zako. Kuna vitu anayevibadilisha ni Mungu tu, ni Mungu tu, ni Mungu tu. Ukikuta mtu ana maswali anasema sijui nini nifanye, sijui pa kupita, sijui la kufanya, maana yake anahitaji mwongozo ndani ya uwepo wa Bwana. Bila mwongozo unaweza ukazunguka mlima kwa miaka yote mpaka unaondoka duniani. Wana wa Israeli walipozunguka milima, walizunguka sana ule mlima, lakini Mungu akaja akasema, mlivyozunguka inatosha, sasa geukeni pande wa kaskazini. Unaweza ukazunguka mahali pamoja muda mrefu sana, ni mpaka Mungu ametokea, ni mpaka Mungu ametokea. Familia yako inaweza ikazunguka mahali pamoja miaka na miaka, ni mpaka Mungu ametokea aseme ulivyozunguka hapa yatosha, yatosha, sasa geuka, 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 geuka. Huwezi kukutana na Mungu ukabaki yule yule. Unaweza kukutana na mtumishi ukabaki yule yule, lakini huwezi kukutana na Mungu aliye hai alafu kabaki yule yule. Impossible, haiwezekani. Ukikutana na Mungu ni hatua mpya imetokea. Huwezi kukutana na Mungu aliye hai, Mungu ambaye ni moto lao, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, huwezi kukutana naye ukabaki yule yule. Unaweza ukakutana na mimi ukabaki yule yule, lakini sio Mungu, sio Mungu. Mungu ukikutana naye haubaki yule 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 yule. Huwezi kukutana na Mungu, Mungu akaingia kwenye hiyo damu iliyoathirika alafu ikabaki vile vile. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Mungu ni Mungu wa maajabu, ni Mungu wa maajabu, ni Mungu wa maajabu. Funika macho yako, kuna jambo linaenda kutokea dakika chache kuanzia sasa. Sikia wivu ambao Mungu anao.
Wakati wewe unasema Mungu nifungue, Mungu ana wivu kuliko ulionao wewe. Anatamani kukufungua ili dunia ijue kwamba yeye yuko anaishi. Mungu anatamani afanye mambo ambayo dunia ikiona itatetemeka mbele zake. Itasema tunamtaka Mungu wa huyu dada, tunamtaka Mungu wa huyu baba, tunamtaka Mungu wa hii familia ambaye aliitoa familia hii kwenye giza, akaitoa kwenye misingi, misingi ya mabaya, misingi ya uovu, misingi ya maagano, misingi ya madhabahu, akaitoa hii familia yote, na sasa inang'aa duniani. Mungu ana shauku kubwa hiyo. Funika macho yako. Mungu natamani asikupite. Natamani Mungu asikupite. Haiwezekani. Yaani unatupiwa kifua kikuu tu, wakati ulipigwa gadi chanjo ya kifua kikuu kimetoka wapi? Mbavu zinabana. Imetokea wapi? Napigwa stroke. Napigwa magonjwa ya ajabu. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Umeokoka, unatembea kama mtu wa kawaida duniani, na wachawi wanashangilia, wanasema hana lolote. Haiwezekani, haiwezekani. Mungu hawezi kunyamazia hiyo kitu. Mungu hawezi kunyamazia. Mungu hawezi kunyamazia. Ukiwa umefunika macho yako, inua mikono yako juu, ishara ya kunyenyekea. Mengi mengi kidogo tu na tutakuwa tunamaliza. Mandoro sikiliandarabako. Mandoro sikiliandarabako rabasaya. Funika macho yako, usimwangalie jirani yako. Kunaona kuna nafsi inachomolewa mahali. Mandoro mandoro sandarabako. Rimandarabasandarabako rabasaya. Risandarabako rabasa. Usimwangalie jirani yako, kuna watu wanatolewa na hatima zao zinabadilika. Mandoro sikiliandarabako rabasaya. Risandarabako rabasa. Rikandarabasa. Rikandarabasa. Funika macho yako tu. Kando robo sandarabako. Malaika wataenda, wanaenda kwenye ulimwengu wa roho, na hiyo vita haiwi ya kwako, na wanakuchomoa, wanakutoa. Hata kama kuna manguvu ya giza yamepewa kuwa saini, wamekuwa saini hayo mapepo yaliyopewa kusimamia hao wachawi waliokula kiapo kwamba tutamshika huyu, lakini malaika wanapita kwenye ulimwengu wa roho. Mandorobo sandarapako risandarapako rabasaya kandorobosa rikandarabasa. Funika macho yako, funika macho yako. Kandorobos, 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 sandarapako risandarapako rabasaya ribobosa rimandarabasa kandorobosa ndarapako risandarapako rabasaya. Yesu alisema imekwisha pale msalabani. Aliposema imekwisha, alimaanisha imekwisha, alimaanisha imekwisha. Aliposema imekwisha, alimaanisha imekwisha. In Jesus. In Jesus. Nyanyua mikono yako juu. Ninaona Roho Mtakatifu lazima akuloketi, lazima akuloketi, lazima akuloketi, lazima akuone mahali ulipo, na hakuna roho itakayokuzuia. Hizo roho zinazoshikilia magonjwa na tabia zinazosema huyu ni wa kwetu, no, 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 never again, never again, never again, never again, never again. Hizo roho zinazosababisha familia nzima mnapata kisukari, familia nzima mnaumwa, familia nzima mnapata kansa, familia nzima mnapata kisukari, familia nzima. Haiwezekani.
Yesu alisema imekwisha, alimaanisha imekwisha. Nyenyekea tu mbele za Bwana. Ninamwona Mungu hapa, yuko tayari kukusaidia, yuko tayari kukusaidia. Nguvu za Mungu zitapita kama umeme, kama radi. Nguvu za Mungu zitapita ndani yako kama umeme, kama umeme, kama umeme, kama umeme, kama umeme, kama umeme, zitapita ndani yako kama umeme, kama umeme. Wahudumu, msaidie, msaidie asiwe peke yake. Kama umeme, kama umeme kwenye maisha yako, kwenye maisha yako, na hivyo vilivyobebwa kwenye damu yako, kwenye damu yako, kwenye damu yako vinachomoka kimoja baada ya kingine, kimoja baada ya kingine, kimoja baada ya kingine, kimoja baada ya kingine, kimoja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu aliye hai. Nyenyekesha moyo wako mbele za Bwana. Nyenyekesha moyo wako mbele za Bwana. Haufi mwaka huu, haufi, haushikiliwi mwaka huu, haushikiliwi, hauzuiliwi mwaka huu, hautakufa mwaka huu, hautakufa. Hiyo kalenda yao haitafanya kazi, haitafanya kazi, haitafanya kazi. Mwaka huu haiwezi kufanya kazi. Hiyo kalenda yao ya kuzimu, hiyo kalenda yao ya kuzimu haitakuwa na nguvu kwenye maisha yako, kwa sababu Bwana anakutokea ili kubadilisha hatima yako. Jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo. Nyanyua mikono yako juu, fuatana na mimi maombi haya. Fuatana na mimi maombi haya. Sema, Ee Mungu uliye hai. Haya ni maombi ya kumaanisha. Paza sauti yako kwa nguvu kabisa. Paza sauti yako kwa nguvu. Sema, Ee Mungu uliye hai. Bado. Sema, Ee Mungu uliye hai, katika jina la Yesu. Wewe unanijua mimi, unaijua familia yangu, unayajua maisha yangu, unajua huzuni yangu, unajua mahangaiko yangu. Ee Mungu uliye hai, na kuinulia mikono jioni ya leo, ninaomba toba, ninaomba toba, ninaomba toba juu ya kila tabia niliyoipokea kutoka kwa mama zangu, hiyo tabia inayokwamisha maisha yangu, ninaomba toba, ninaomba toba, ninaomba toba. Samehe Bwana juu ya tabia hii iliyobeba uovu kwenye maisha yangu. Jioni ya leo naomba samehe, naomba samehe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninafungua moyo wangu, ninafungua moyo wangu. Ee Mungu uliye hai, dhihirika ndani yangu jioni ya leo, ukaondoe kila mzigo, kila teso lililokaa kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Yesu, ee Yesu, ee Yesu, ee Yesu, ee Yesu, Ya maisha yako. Jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu. Gusa mzigo mwili wako sasa, mzigo mwili wako sasa. Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu. Na hizo changamoto na hizo hali kwenye maisha yako, kwenye maisha yako. Omba, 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 omba mtu, omba. Achilia damu ya Yesu kwenye maisha yako kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa. Fire Jesus! Endelea. Fire Jesus! Endelea kuomba. Fire Jesus! Haya, haya, haya. Hiyo mifumo, hizo roho, roho za magonjwa, kataa, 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 kataa kwenye maisha yako. Zinachomoka, zinachomoka. Maisha yako yanageuzwa, familia yako inageuzwa. In Jesus, in Jesus, in Jesus, in Jesus. Kuanzia sasa, fire in Jesus, fire in Jesus. Ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, naachilia moto ndani yako, naachilia moto ndani yako. In Jesus, in Jesus, in Jesus. Endelea, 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 endelea. Weke madhabahuni, weke madhabahuni. Endelea kuomba, endelea kuomba. In Jesus, kwa damu ya Yesu. Mungu akukumbuke na kizazi chako. Mama, pokea, pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea neema. Sasa, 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 sasa. Kwa damu ya Yesu. Yes, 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 yes. Endelea, endelea, endelea kuomba. Kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Haya, haya, haya. Neema, neema, neema ya Mungu aliye hai. Funguka. In Jesus. In Jesus. Yes. Pokea mama. Pokea mama. Funguka. Power. Yes. Power. Funguka. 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 Endelea usiache. Endelea usiache. Endelea mtu wa Mungu, usiache. Usiache, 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 usiache. Usiache. Power. Jesus. Wewe sasa. Saa yako imefika miguu. Saa yako imefika. Saa yako imefika ndani. In Jesus. Pokea hiyo neema. Yes. Yes. Pokea neema. Pokea neema ya Mungu. Endelea, endelea, endelea.
Mwachie, achia hatima yako. Kuanzia leo, kuanzia leo, hilo agano halitasimama kwenye maisha yako. In Jesus, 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 in Jesus. Haya, haya, haya. Haya, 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 haya. Funguka. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, peleka kwenye madhabahu. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, mtumishi wa Mungu, pokea neema hiyo, pokea neema hiyo. Ninaamuru kila kizuizi kwenye maisha yako, kwenye maisha yako, fire in Jesus, fire in Jesus. Haya, pokea uhuru, pokea uhuru, pokea uhuru, pokea uhuru, pokea uhuru, pokea uhuru, pokea uhuru. Nafsi yako iwe huru kabisa, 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 kabisa. In Jesus, in kama ni miaka mingi, Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Bwana akutue mzigo wako, Bwana akutue mzigo wako. In Jesus, in Jesus. Endelea, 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 endelea. Achia sasa, ninaachia nafsi yako. Power in Jesus, power in Jesus, power in Jesus. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa. Peleka kwenye madhabahu kwa damu ya Yesu, nipe kaka, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea, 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 endelea. In Jesus, in Jesus, in Jesus, in Jesus, in Jesus, in Jesus. Mama, historia yako inabadilika kuanzia tarehe leo. Mateso, maombezi, uchungu, roho unaoleta mzigo. Power Jesus, shida. Power Jesus, power Jesus. Nguvu ya ufufuo inarejesha maisha yako. In Jesus. Haya, roho mauti na mateso na mahangaiko, chomoka kuanzia sasa, achia maisha yako kuanzia sasa, by the blood of Jesus, by the blood of Jesus. Endelea, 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 endelea sasa, endelea sasa, endelea sasa, endelea sasa, endelea sasa. In Jesus, in Jesus, in Jesus, in Jesus, in Jesus, in Jesus, in Jesus. Endelea kuomba, endelea kuomba baba. Tumshukuru, endelea mikono yako juu, endelea kuomba. In Jesus, by the blood of Jesus, by the blood of Jesus. Neema ya kushindi, neema ya kushindi, neema ya kushindi, neema ya kushindi. By the power of Jesus Christ, by the power of Jesus Christ. Endelea, endelea, endelea. Usiache kuomba mtumishi. By the power of Jesus Christ. Usiwe mnyonge, usiwe dhaifu kwenye maisha yako. Bwana Yesu. In Jesus. Usiwe mnyonge baba. Pokea neema. Usiwe mnyonge, usiwe dhaifu, usiwe mnyonge kwa ajili ya leo. Power Jesus. Kuanzia sasa. In Jesus. In Jesus. In Jesus. Inua hiyo vitu. In Jesus. Simama, simama. In Jesus. By the blood of Jesus. Naachilia damu ya Yesu kwenye maisha yako. Kuanzia dakika hii, kuanzia sekunde ya leo, weka mikono yako kifuani. Weka mikono yako kifuani. In Jesus. In Yesu. Tamka kwa nguvu kabisa. Sema kwa jina la Yesu. Mshike vizuri, msogeze tu karibu. Sema kwa jina la Yesu. Kuanzia tarehe ya leo, Ee Mungu uliye hai, kwenye kiti chako cha enzi iandikwe kwamba mimi ni uzao uliobarikiwa. Mimi ni mzima, mimi ni mzima, mwenye afya njema. Mimi ni mtu aliye huru katika Kristo Yesu, katika jina la Yesu. Taarifa hizi ziandikwe, ziandikwe kwenye ulimwengu wa roho, katika mbingu na katika ardhi. Ee nchi sikia, mimi ni mtu aliye huru katika Kristo Yesu, katika jina la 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 Yesu, na kwa damu ya Yesu. Amen. Hebu mshukuru Mungu kwa dakika moja. Ninaondoka. Huyu ni mtu aliye huru. Mateso sio sehemu yako na by the blood of Jesus, by the blood of Jesus. Kuanzia tarehe ya leo, uwe jasiri. Mama, funguka kwenye maisha yako, funguka kwenye maisha yako. Hayo maoneshi na mateso. Shika sadaka yako, shika sadaka yako mtu wa Mungu. The blood of Jesus. Shika sadaka yako kwa ajili ya kusanyiko lako, kwa sababu ni wewe uliwaleta na mimi nimesema neno lako na nikawaambia namna unavyoweza. Asante kwa kuwa umeshayafanya yote, na asante kwa kuwa usiku wa leo ni usiku wa mgeuko, wa ishara mpya kwenye maisha ya watu. Ishara mbaya zimetokomea na ishara mpya zilizobeba uzima, zilizobeba mambo mema zimetokeza kwenye maisha yao. In the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Ishara mpya zilizobeba uzima na maisha mapya zimetokeza kwao. Utukufu wako na uso wako viende pamoja nao, watangulie, walinde usiku wa leo, watunze, jifunue kwao wakuone wewe, na kesho walete ili wakuone katika hatua mpya, katika jina la Yesu, amen. Umebarikiwa na Bwana. Wale wahudumu na waombaji na wanakwaya mlioko, msiondoke, ila wengine tuenende na amani ya Bwana. Alafu wale niliosema uje hapa, sogea hapa mbele haraka. Wewe niliyesema juu ya hicho kitu nilikuwa naongea, sauti za kufa, kwamba mwaka huu hautavuka. Nyanyua mikono yako binti, nawe nyanyua mikono yako. Wale niliosema sogea mbele, alafu simama hapo, nyanyua mikono yako, nyanyua mikono yako. Na wewe sogea hapo, nyanyua mikono yako. Na wewe pia. Sasa mbona unampenda Mungu sana?
Kwa nini hiyo vita inakuwa juu ya maisha yako? Mbona unampenda Mungu sana? Kwa nini hiyo vita inakuwa juu yako? Kwa nini unashambuliwa hivi wakati unampenda Mungu sana? Kwa nini? Kwa nini kila kitu kinakufa kwenye maisha yako? Why? Kwa nini? Kwa nini? Kuanzia leo, mtoto wa Mungu, kuanzia leo, kuanzia leo, visife vitu kwenye maisha yako. Na hiyo sauti ya mauti, in Jesus, kusimusikia. Kwa kuwa unampenda Mungu na kwa kuwa umekuwa na shauku ya kumwona Mungu kwenye maisha yako, ninakutangazia, nakutangazia hiyo hali haitakuwako tena, haitakuwako tena, haitakuwako tena, haitakuwako tena. Ninyi mlioamuliwa kumnyonga huyu dada, hamtamuua. Hii ni amri, hii ni amri. Sikieni amri hii. Agano la mauti halina nguvu, halina nguvu tena. Agano la uzima ndilo lenye nguvu. Ninabatilisha hiyo mauti, ninakubatilisha. Hata kufa, hata kufa mwaka huu, hata kufa, hata kufa, hatachukuliwa, hatachukuliwa. Na nyinyi mnajua hatachukuliwa. In Jesus. Kuanzia sasa, mwachie, mwachie, nasema mwachie, nasema mwachie, nasema mwachie. Weka mkono wako kifuani, hiyo sauti isisikike tena kuanzia leo. Na kuweka alama, na kuweka alama, alama ya Roho Mtakatifu, alama ya Roho ya uzima. Hofu imetoweka, hakuna hofu ndani yako kuanzia vinavyosema. Kila kilichokufa kinakuwa hai. Yes, kinakuwa hai. Pepo la mauti, mwachie, mwachie, mwachie. Beba nayo magonjwa, beba nayo magonjwa, beba nayo magonjwa. Mwachie. Mwombeni, mwombeni yule, kemea hiyo roho ya mauti, imwachie. Mmenisikia Kiswahili nilichosema? Mmenielewa? Kemea hiyo roho ya mauti, imwachie.